Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na darasa letu hili ambapo darasa hili litakuwa ni darasa la 8, ambapo bado tungaliki tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, yale ambayo mke anawajibika kuyafahamu katika haki za mume wake kwake. Tayib, katika vitu ambavyo mwanamke pia anapaswa kuvifahamu ni kuwa anawajibika kutulia nyumbani kwake, mwanamke kutulia nyumbani kwake. Fa inna almar'ata la takhruju bighairi idhni zawjiha, hakika mwanamke haruhusiwi kutoka nyumbani kwake isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala akiwaamrisha wanawake wa waaminifu waweze kutulia kwenye majumba yao na wala wasitokitoki wakawa wanatoka wanavyotaka na kujiachia kama walivyokuwa wanawake wa jahilia huko kabla, wale wanawake wa mwanzo ambao walikuwa hawajafikiwa na uungwana wa Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha wanawake bil istiqrari fi buyutihunna, waweze kutulia kwenye majumba yao, wa adami alkhuruji minha illa lihajatin shar'iyya, na wanawake wasitoki kwenye majumba yao isipokuwa kwa haja ya kisheria, maana pawepo haja ya kisheria ya wao kufanyeje, ya wao kutoka. Wa min alhawaij alshar'iyya, na katika haja za kisheria ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke kutoka nyumbani kwake, lakini kutoka kwa idhni ya mume, as-salatu fil masjid, kama vile kuswalia msikitini. Mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa kuswalia msikitini, na hilo la kuswalia msikitini ni mojawapo mwa haja za kisheria ambazo zinaweza zikamfanya mwanamke kutoka nyumbani kwake kwa idhni ya mume wake, kama ilivyokuja katika hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema ya kwamba la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakatazi wanawake vijakazi wa Allah, bimaana wanawake msiwakatazi kwenda kwenye misikiti ya Allah, msiwakatazi kwenda msikitini. Kisha Mtume akasema wabuyutuhunna khairun lahunna, na manyumba yao ni bora kwao. Mtume anasema msiwakatazi wanawake kwenda msikitini na majumba yao ni bora kwao. Bimaana mwanamke hakatazwi kuswalia msikitini, lakini kuswalia kwake nyumbani ni bora kuliko yeye kuswalia msikitini. Tayib. Na katika riwaya nyingine, la tamna'u nisaakumul masajida, msiwakatazi wanawake zenu kwenda msikitini, msiwakatazi wanawake zenu kwenda msikitini kuswali msikitini. Tayib, na hii ndio ikawa dalili ya kuwa wanawake wanaruhusiwa kwenda kuswalia swala ya msikitini, hata ikiwa ni hizi swala za faradhi, swalatu dhuhuri, asri, magharibi, isha, mwanamke hakatazwi kwenda kuswalia msikitini. Sawa. Na hii kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema wabuyutuhunna khairun lahunna, na majumba yao ni bora kwao. Sawa, bimaana Salatuhunna fi buyutihinna, swala zao kwenye majumba yao, afdalu lahunna min khurujihinna lilmasajidi wa salatihinna fiha, ni bora kwao kuliko wao kutoka kuelekea msikitini na kuswalia huko misikitini. Bi maana wanawake kuswalia kwao nyumbani ni bora kwao kuliko kuswalia kwao misikitini na wao kutoka kwenye majumba yao. Tayib. Na ilikuja pia katika riwayati ya Imamu Abi Daudi pamoja na Ahmad kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema walyakhurujna tafilatin, na hao wanawake hao waweze kutoka hali ya kuwa wapo kwenye sifa ambayo ni tafilat, bimaana wasiwi wamejipendezesha, wameweka mapambo yao wazi wazi, au wasiwi na wasiwi wameweka manukato, bimaana wasiweki manukato na wasijipendezeshi, wasiweki mapambo yao wazi, wasiweki mapambo yao wazi kiasi ambacho kutoka kwao kutawafanya watu wengine ambao hawaruhusiwi kuona mapambo yao kuyaona hayo mapambo. Sawa. Hatta la yakunna sababa fitnatin lirrijal, ili hao wanawake wasiwi ni sababu ya kuwafitini wanamume, isiwi wao ni sababu ya kuwafitini wanamume, kuwashawishi kupata fitna ya vishawishi na kadhalika. Kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kuwa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume Muhammadun, Allah msalie na msalimisha, anasema ayyuma mra'atin asabat bakhuran fala tashhadanna ma'ana al-isha al-akhirah. Mtume anasema mwanamke yeyote ambaye atakayejifukiza manukato au atakayejiweka manukato, basi asihudhurie pamoja nasi swala ya Isha msikitini, bimaana asije msikitini kuswali pamoja nasi swala ya Isha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutoka kwake huyu mwanamke na hii rehe nzuri ya manukato ni fitina kwa wanamume. Sawa. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikhasisisha kwenye maneno yake, bimaana alitaja salatul ishai peke yake kinyume na swala zingine. Kwa sababu gani? Lianna alfitnata ta'dhumu billaili akthara min an-nahar, kwa sababu mara nyingi fitna huwa zinakuwa zaidi kuliko mchana, zinakuwa zaidi usiku kuliko mchana, kwa sababu mara nyingi giza linapoingia ndiyo fitina za maovu na kadhalika zinakuwa na nguvu, zinakuwa na nafasi kubwa kuliko mchana. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amezungumzia salatul isha, na hii haijakataa haija kwenda kinyume na kwenye swala zingine. Hata kwenye swala zingine mwanamke asitoki nyumbani kwake ikiwa kwamba patakuwa hofu ya kuwa kutoka kwake kutazua fitna, kutaleta taharuki kwa wanamume. Sawa. Wal-itru yuthiru shahwa, na manukato yanaamsha shahwa. Mwanamke ikiwa kwamba atapita, atatoka nyumbani kwake ameweka manukato, hii inaweza ikapelekea shahwa kwa wale ambao watakaohisi, kwa wale wanamume ambao watakaohisi yale manukato ya yule mwanamke. Hata yule ambaye yawezekana, hata yule ambaye alikuwa hana haja ya kumtazama, lakini kupitia manukato atageuka na kumtazama, nani huyu ambaye ananukia hivi? Sawa. Na hili linafahamika ya kuwa manukato ni mojawapo mwa vivutio vya kumvutia mtu. Sasa ikiwa kwamba wewe mwanamke utatoka umeweka manukato, bila ya shaka itakuwa ni sababu ya kuleta taharuki kwa wanamume. Waqad jaat ahadithu ukhra tuhadhiru almar'ata min alkhuruji muta'attiratan, na zimekuja hadithi nyingine ambazo Zenye zimemhadharisha mwanamke, zimempa tahadhari mwanamke kutoka hali ya kuwa amepigilia manukato, sawaun fi llaili au nahar, sawa iwe ni usiku au mchana. Sawa. Anasema Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, akizungumzia kuhusu idhni, mwanamke kuomba idhni ya kutoka nyumbani ule wakati ambapo alikuwa amezuliwa ya kuzuliwa ya kuwa amefanya uchafu wa zina. Sasa Ummul Mu'minina Aisha akawa anahitaji kuelekea kwa baba yake na mama yake nyumbani kwao. Sasa anataka kwenda kuongea na baba na mama, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, atadhanu li an atiya abawayya, je, unanipa ruhusa, unanipa idhni ya mimi kwenda kwa wazazi wangu? Sawa. Ummul Mu'minina Aisha akasema ya kuwa na nikawa ninataka kwenda kuthibitisha habari kutoka kwa wazazi wangu wawili, kwa sababu yeye Ummul Mu'minina kuna habari ambazo alikuwa ameshazisikia zinazagaa kuhusu yeye, akawa anataka kwenda kuongea na wazazi wake wawili. Sawa. Kisha akasema ya kuwa faadhina li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akanipa idhni ya kwenda kuwaona wazazi wangu. Hapa Ummul Mu'minina anaelezea namna alivyomuomba Mtume idhni ya kwenda kuwaona wazazi wake wawili. Mtume akawa amempa idhni ya kwenda kuwaona wazazi wake na kuongea nao. Kwa hiyo hii pia ni moja ya kuonyesha kuwa mwanamke anawajibika kulazimiana na nyumba yake, na ikiwa patakuwepo haja yeye kutoka, haja ya kisheria, tuelewane vizuri, haja ya kisheria, sio kwenda kwenye vichempati na vichendawa, mabebishawa, vitu gani? Hapana, ni mwanamke awe na haja ya kisheria kutoka nyumbani, maana lile jambo ambalo analiendea ni jambo la halali na ni jambo ambalo kuna haja ya kuliendea na linakubalika kisheria. Mwanamke aweze kutoka kwa idhni ya mume wake. Sawa, hili lifahamike zaidi. Hii mwanamke kutekeleza hilo ni mojawapo katika haki ambazo anawajibika kumtekelezea mume wake, bimaana kulazimiana na nyumbani kwake, kutokutoka isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Tayib. Na pia vile vile niweze kugusia kuongeza kidogo taaliq kwa ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo anazungumzia msiwakatazi wanawake kwenda msikitini. Tayib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameiweka sharti ya kuwa waliyakhrujna tafilat, na waweze kutoka hali ya kuwa hawakujipamba na hawakuweka manukato, maana wasionyeshi mapambo yao pindi ambapo wanapotoka na wala wasiweki manukato. Haya ni mojawapo katika masharti ya mwanamke kutoka, na si kwenda msikitini tu, kwa sababu ukitazama ikiwa mwanamke aliwekewa masharti kama haya kwa kwenda msikitini, itakuwaje kinyume na msikitini? Kumbe kinyume na msikitini ni ashad, sawa, ya kuwa mwanamke unapotoka ni jitahidi utekeleze masharti haya ya wewe kutokudhihirisha mapambo yako na pia vile vile kutokuweka manukato. Na yapo mengine mengi ambayo ni katika shuruti za mwanamke kutoka, mfano adamu ikhtilati rijal, kutokujichanga na wanamume. Mwanamke ikiwa kwamba kutoka kwake itakuwa ni sababu ya yeye kufanya michanganyiko, kujichanganya na wanamume alajanib, basi mwanamke huyo asitoki nyumbani kwa kuhofia fitina ambazo zilizopo nje ya nyumba yake, isipokuwa mpaka pale ambapo patakuwepo dharura ya lazima au haja ya kisheria, na mume wake akawa amempa idhni ya yeye kufanyeje, ya yeye kutoka. Sawa. Kwa hiyo hii katazo ya Mtume kukataza wanamume wasiwazuie wanawake wao kwenda msikitini, ikiwa kwamba mume atahofia kuwa mke wake au binti yake, mwanamume akahofia binti yake, ikiwa kwamba atahofia kutoka kwa huyu mwanamke Kutamfanya huyu mwanamke kukutana na baadhi ya vitu ambavyo si vizuri huko nje, au itakuwa ni sababu ya huyu mwanamke kuwafitini wanamume, kwa sababu anaweza akawa ametoka, lakini kule kutoka kwake ikawa ni sababu ya wanamume huko kupata taharuki kidogo, wanamume kutokutulia. Sawa. Kwa hiyo itakuwa ni vyema wanawake kwenye hali kama hiyo wabakie majumbani kwao, inakuwa ni bora zaidi. Tayib. Naam. Na ndugu zangu Waislamu, kwenye darsa hili la 8 tutaishia hapa, kisha kwenye darsa la 9 tutakuja kuzungumzia haki nyingine ambayo mwanamke anawajibika kumtekelezea mume wake.